Ngoja nikwambie vitu viwili vitatu ambavyo ukifanya nyumbani Afrika ni vinaonekana ni vitu vya kawaida, lakini kwenye nchi za Western vinaonekana vitu sio vya kawaida kabisa, na simrecommend mtu yoyote kufanya. Kitu cha kwanza ni mazoea ya kwenda kutembeleana bila kuwa na appointment, kwamba uko zako tu nyumbani unashangaa rafiki yako amegonga mlango, aisee, vipi uko fresh? Ah, mimi sina issue ya kufanya sasa, nimekuja ngoja tukae tuchili hapa kidogo nyumbani kwako, sina issue. Hivyo vitu Ulaya hakuna, aisee, huwezi kufanya hicho kitu kabisa. Lazima uwe na appointment na mtu. Huwezi ukaenda tu nyumbani kwake ukagonga tu mlango, hicho kitu huwezi kufanya. Unaona eh? Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwenda na muda. Yaani sio kwamba eti lazima uwe na sijui na interview ndo uende eti on time. Kama ni saa 2 kamili unafika pale saa 2 kamili. Alo, hata kama unaenda kutembea kuonana na rafiki yako lazima uwe on time, rafiki yangu, sikufichi. Mimi mwenyewe bana, ukija sasa hivi umechelewa kama dakika 5 6 7, nakwambia sasa nimekusubiri muda mrefu hapa ndugu yangu, inabidi uje on time next time. Umeona eh? Hicho kitu cha pili. Kitu cha tatu ndo kama hichi ninachokifanya sasa hivi hapa, kutoka tu nje ya nyumbani unaamua kipindi cha jua hichi, summer imetoka sasa hivi unakuja kuota jua. Hivi vitu nikiwaga nyumbani Afrika nilikuwa sifanyi kabisa ise. Yaani nikaote jua nyumbani ise. Lakini huku sikufichi, ukienda mahali kila mtu unakuta nyumbani kwake nje sasa hivi wameweka kapeti, wamekaa kwenye ukoka, wanaota jua. Hivi vitu hivi na mimi nimekuja kuviadapt. Na kitu kingine ambacho kabla sijakisahau ni kutembea mida ya jioni. Huku watu wanatembeaga mida ya jioni, watu ambao wako na mbwa, watu wazee, unawakuta tu wanatembea tu, wanatoka nje, anaenda zake kupiga mistari, anatembea kama dakika 30 anarudi nyumbani. Hivyo vitu nyumbani mimi kwa sifanye. Kama nataka kufanya mazoezi nitakimbia, ila mambo tu kutoka nyumbani na kwenda tu kutembea, kuzunguka tu kutembea na kurudi nyumbani, hivyo vitu sije kufanyia kabisa. Lakini baada ya kufika huku nimeviadapt hivyo vitu. Na wewe pia nakushauri ndugu yangu, kwa mtu yeyote ambaye ana plani za kuja kuishi nje ya Afrika, hivi vitu lazima uviadapt ndugu yangu, la sivyo utagombana na watu.